Mimi nimekuwa nasema Waluhya ni watu wameumia katika taifa hili. It's not tribalism. I am completely incapable of being a tribalist. Kwa sababu nimefanya kazi dunia yote, mimi najua vile watu wanakaa. Lakini ukikuja kuongea masuala ambayo inahusu jamii yako, sio ukabila. Jana jamii ya Mount Kenya yote ilikuwa Limuru. Limuru 3, mimi walikuwa na Limuru 1 na Limuru 2. Na wakapanga masuala ya jamii. Ukienda kule Wamasai wanaendaga mahali inaitwa Suswa. Wanaongea mambo yao kule Suswa. Ukienda kule jamii wa Kalenjin huwa wanaenda mahali inaitwa Kapkatet kwenda kuongea masuala yao. Sisi Waluhya huwa tunaenda wapi? Huwa tunaenda wapi kuongea masuala yetu? Watu ambao ni 7.5 million population ya Kenya, we are completely disorganized. Na mimi watu yetu, hakuna siku nimesimama mbele ya watu mimi nikatukana mtu. Huwa situkani mtu. Lakini kuna watu ambao wamelelewa kwa maisha tu ile ya Blue Band, atukimwambia ukweli aenda akasirike, anasema umemtukana. Hiyo sio matusi. Nyinyi mmeona vile askari wamejiintroduce hapa. Mmesikia majina yanaenda namna gani? Mmekuwa na Cherotich na Rono na Kipruto. Hiyo ni makosa. Mmesikia ama mjasikia? It is the truth. It is the truth. And this country we must confront the truth. Wakati mambo haifanyiwi hivyo hakuna balance. I do not expect mama kutoka hapo Sokomoko aende ambie DIG kwamba huku kwetu hatujapata nafasi ya kutosha. I expect our elected leaders, wale viongozi watu ambao kule mbele ni Wetangula na Moses Mudavadi. They are there. Mimi nikisema hivi wanasema niwapatie heshima, maana mmoja amekaa miaka 40 huko, mwingine 30 years. Swali langu ni kwamba hiyo miaka 70 ambayo mmekaa huko, mmetufanyia kazi gani? That's what I'm asking. Kuwa accountable. Hiyo miaka mmepewa yote mmefanyia nini? Na kwa sababu mlijipeleka kule, maana hakuna mtu asidanganye ati mlipatiwa President Uhuru kura yote hamkupatia. Lakini kwa sababu hakuna serikali itaundwa ikuwe na sura ya Kenya bila kuwa na Mluhya amekaa hapo. Kazi yenu kwenda kuonyesha kwamba serikali is inclusive. You do not have any other role. Muondoke huko, sisi tujipange, tupeleke watu ambao wataenda kuambia serikali ukweli. That's what I'm saying. Na mimi mtu asijaribu kunitisha, asio ati oh, kutakuwa na mtu tunapigipigi atakuja kupiga na tembea risasi. Oh, sio utafanya namna gani? Kwani wewe ukiniua mimi, miaka yangu ile Mungu alipangia utaongezea wewe. We are here on this earth with a purpose. With a purpose. Na tunataka wakati Mluhya anapewa haki yake. Mluhya anapewa haki yake. Elimola apewe haki yake. Msabaot apewe yake. Mkipsigis aweke apewe yake. Mkikuyu apewe yake. Mturkana apewe yake. Mbajuni apewe yake. Sisi kama Waluhya hatutaki kunyang'anya mtu haki yake, tunataka tu haki yetu. That's simple as that. Na wakati serikali inataka kuongea na jamii ya Mluhya, hatutaki waende kutafuta Raila. Raila sio Mluhya. Nataka watafute Mluhya aongee masuala ya Mluhya. That's all I'm saying. Makosa iko wapi hapo? We want to unite our community so that we speak with one voice. Tuongee na sauti moja. Sasa mimi nikisema hivi mtu anaanza kukasirika. Unakasirika nini? Are you getting angry?
Nikipigana, wabunge wetu ndio wanaongoza kusema mimi ni mkabila. Hii ukabila umesikia nikiambiwa mimi ni mkabila. Si nikuambiwa ati mimi natetea watu ya Mount Kenya sana? How then do you accuse me of tribalism at the same time say I'm not doing enough for the community? It's very unfair to me. It's very, very unfair. The little that I have done, effort ile mimi nimeweka ndio inafanya niitwe mkabila. Then wajumbe wetu wamekuwa poisoned. Our own MPs from our region kusema me am a tribalist, I only think about Mount Kenya, mimi nasema Mount Kenya ipate. Then wanarudi kuja kusema tunataka kujitenga, huyu hatetei sisi. Hata wewe unaona that argument does not make sense. Because hii ukabila ninapiganiwa, ninaambiwa ni mkabila ni nini? Why do they say I'm a tribalist?
Kwa sababu unafaa kuwa deputy president wa the whole nation.
But what do I do? What do they accuse me of doing?
Yeah.
Wana accuse
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hope mko salama. Mimi niko fresh tena sana. So, kuna clip ya kwanza hapo nimecheza na huyo ni George Natembeya hapo, na he was talking about representation ya tribe yake ambayo ni ya Waluhya. Na umesikia akiuliza swali, Waluhya huwa wanapatana lini? So there he was talking about the Luhya community akisema ni wengi sana but hawajakuwa na mkutano, of which is very good for them to be represented. Pia nimefuatanisha na hiyo yake Rigathi Gachagua ambapo anasema that akitoka about Mount Kenya region, that's why anakuwa accused of tribalism. Now I want us to come to this perspective that every political leader anakuanga ameenda pale kwa siasa kupresent his community. Hiyo ndo inakuanga sana sana. That's why unasikianga wakipiga siasa unaambiwa, for example, Stephen Kalonzo kuja utujoin so that you can represent the Kamba community. Rigathi Gachagua kuja uingie kwa serikali u represent the Kikuyu community and other leaders, Musalia Mudavadi, Wetangula, mkuja mrepresent the Luhya community. So why do they say that? Because our politics are based on regions. Na that's why unasikia Rigathi Gachagua akisema yeye aliaccusiwa just for representing his area, of which is very true that alikuwa anaongea much about the Mount Kenya region. So haoni makosa hapo, haoni any kind of tribalism there because he is just representing his community. But uliona pale wakisema that wabunge wakisema that that's just some kind of a tribalism na anafaa tuongelelee Kenya at large. But as you all know, our politics zinakuanga tu based on the tribes, in that kuna hii tribe votes zitatoka hapa, kuna hii tribe votes zitatoka hapa. That's why leaders wanafanyanga hivyo. Kwa nini unaonanga leader ati huwezi ona Mkamba amesimama na Mkamba for presidency na deputy president? Why do they pick different communities? Apart from representation, hii inategemea pia na what will those leaders get from that community. For example, when Musalia Mudavadi na Wetangula walijoin Kenya Kwanza, waliambiwa walete 30% of their votes, in that kuna ile demand waliambiwa, so kama mtaleta 30% mtasaidia sana hii Kenya Kwanza kuingia kwa serikali. Rigathi Gachagua naye akuja na over 6.6 million votes, nisikia akisema 6 million votes from the Mount Kenya region, pia hizo alete kwa Kenya Kwanza government, na William Ruto aende huko Rift Valley alete hivyo. So then wakicombine hizo votes pamoja, hapo sasa ndo tulitoka na ile issue ya one man one vote one shilling yenye ilikuwa ina push sana, umecontribute nini? So what you contribute is what you will get. Na hapo ndo ulikuwa unasikia hiyo siasa ilitoka, na that's why ulikuwa unasikia Rigathi Gachagua akifocus much energy on the Mount Kenya region because of what they contributed to the government. Hebu kwanza tusikie Ndindi Nyoro akiongea about one man one vote one shilling.
One man, one vote, one shilling. Na kwa hivyo sisi wote watu wa Mount Kenya region tunataka watu wa ODM wajue tunawaonea 18. Raila alikuja akasalimia sisi, na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema Raila akiingia kukuja kutembea kwa boma yako umpatie chai chini ya mti, kwa sababu akiingia pale mezani utampata hata huko kwingine. Sitaki kusema kwa sababu mama yangu ako hapa. Raila ni mtu ambaye akikusalimia ukimaliza una sanitize mara moja, unaoga mkono na una sanitize. Yeye alikuja chama chetu ya Jubilee. Wakati tunafanya maneno ya kubomoa, Raila ndiye wa kwanza. Yeye anaweka kuni na yeye anaweka mafuta. Chama ya Jubilee na serikali iendelee kusambaratika. Wakifukuza Kindiki, yeye mwenyewe aliita watu yake akawaambia lazima aende nyumbani. Wakifukuza hawa wengine wote akina in the National Assembly na Senate, amekuwa mstari wa mbele wa kusambaratisha chama yetu ya Jubilee. Hii siku ya formula kupita, yeye aliandika kwa katika magazeti ati amesema formula ipite, na hiyo siku akaandikia watu yake message akawaambia, ikipita wewe umepoteza kiti. Kwa hivyo Raila, tumejua wewe sio rafiki yetu, wewe ni mtu wa kuja kuharibu maneno yetu ya chama ya Jubilee na serikali. Na tunataka tukumbushe Raila, kulikuwa na salamu ingine kabla yake ya mtu anaitwa William Ruto. He is the only deputy president amekuja hii gaturi yetu. Kwa hivyo Raila akikuja ajue yeye kwanza akae kule kando. Kuna marafiki ambao tumevuka nao mito, kuna marafiki ambao wamekuwa na sisi, na hatuwezi kuja kuchenga chengwa na mtu ambaye siasa yake yote tangu azaliwe ni ya kuchenga wengine.